Sugu ametoa povu zito. Sugu amezungumza kuhusiana na hii hapa story ambayo of course iliandikwa Sugu atangaza kugombea ubunge Mbeya mjini, ambapo kuna hii hapa tweet yake, sijajua kama ilieditiwa ama ilifanyajwe, ambayo iliandikwa: kiukweli kuna time najiuliza nakosa majibu kabisa. Hivi ni kweli huu ni muda wa kuanza kutia huruma na kudai no reform no election? Wenzetu kutoka vyama vingine wanajipanga na uchaguzi, sisi Chadema tunajipanga kuvuruga uchaguzi. Kuna haja ya kamati kuu ya kukutana kujadili vyema hili swala, tujue ni msimamo wa chama au mwenyekiti pekee. Mimi najipanga na kugombea ubunge pale Mbeya mjini na najua nitashinda, maana wana Mbeya wananihitaji sana. Kwa hiyo hiyo ni tweet ambayo sijajua kama ilieditiwa na vitu kama hivyo. So Sugu ameikatai na title iliandikwa Sugu atangaza kugombea ubunge Mbeya mjini. Watu walitumia brand ya Millard Ayo hapa. Umeelewa vizuri? Nimetafuta hii story kwa Millard sijaiona. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Sugu amekuja kuandika, bwana, sijatangaza popote, niko zangu bize. Naongea zangu Vingereza tu hapa USA. NB akaandika huu ni kama hapo ambavyo ameandika tu wa machawa, akaweka hashtag no reform no election, au sio bwana? Kwa hiyo ndo hivyo, Sugu amemind kweli kweli kuhusiana na hiki ambacho kiliandikwa hapo. Yeye yuko zake Marekani anaongea Viingereza, akaja Lady Jaydee akaweka emoji za kucheka na kuandika unaongea nini? Mimi sijasoma Viingereza. Anasema wanazingua sana dada mkubwa, sometimes inabidi tushuke level zao. Umeelewa vizuri eh? Okay, huyu anasema huu ni mmomonyoko wa maadili, matusi kwa viongozi na wanachama wa Chadema, huwa chanzo chake ni nini? Je, wanakuwa trained au ni personal character? Mtu mzima unatukana, hujui haya unayoyaposti sasa, watasoma ndugu jamaa baadaye, nadhani watapata picha gani juu yako. Okay, wanasema wewe ni kiongozi, acha lugha za kihuni, alafu ndo mnataka nchi na vichwa hivi vya bangi. Okay, huyu anaandika no reform no election, namweka hiyo picha. Okay, huyu anasema sasa mbona unatukana, leadership ethics. Okay, huyu anasema akaunti hii imedukuliwa. Okay, huyu anasema kama hii ni akaunti yako basi wewe sio kiongozi unayefaa kabisa, unatukana. Ishi sana mama. Akamtagi Tulia Ackson hapo ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Wanasema watch your language, kwa nafasi yako hukutakiwa uandike hivi. Vijana wengi tuko inspired na kazi zako na hasa msoto uliopitia, ila hivi vitu mnajipotezea heshima. Jua level yako, don't be dummy. Alafu nyie mnakemea wengine wakifanya hivi majukwani. Wanasema okay. Wanasema mheshimiwa, wala usiumize kichwa, tupo na hiki kikundi cha wapumbavu humu, naomba ukipata muda jaribu kuwafuatilia. So amewatagi hapo. Huyu anasema jamani, mimi nimeachwa katika hili, inawezekana uelewa wangu umekuwa mzito ama sio mfuatiliaji sana, nisaidieni, nini kimetokea na hao walioitwa wase ni akina nani? Ni watu wa chama chake ama ni wamemsengenya nini? Okay, huyu anasema bado wanapumua. Okay. Sawa, huyu anasema okay, huyu anasema noma sana, watu wanakusemea ambayo hata wewe huyajui. Okay, sawa, huyu anasema hakukuwa na haja ya kutumia hii lugha kwenye kuaddress hili jambo. Wanasema au tuwape mistari ya albamu yetu niite Mr. Two. Okay, huyu anasema ila Sugu namkubali sana kaka Jongwe, wanyooshe kaka, lazima waachie jimbo, washaanza kukimbia. O, jimbo ligawanye, waongea viongereza tu. Okay, sawa. Huyu anasema mbinu za adui kuwafarakanisha. Okay. Huyu anasema kufarakanisha na huyo ayo anajipotezea weledi wa chombo chake.
Ipo siku dunia itageuka. Sijajua kama ni hayo ilieditiwa ama ni kwa sababu nimeifuatilia story kwa Millard haipo. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo, comment ni nyingi kweli kweli, kila mmoja amezungumza kwa upande wake kutokana na hiki ambacho Sugu amekiandika. Umeelewa vizuri eh? So comment yako ni nini? Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.